Mwongozo wa kujifunza Biblia, Machi 28, siku ya Alhamis. Usomaji wa Biblia ni Maombolezo sura ya 8. Mada ndogo ya leo inasema, asubuhi huwa furaha. Soma Zaburi sura ya 5 aya 3, Zaburi ya 30 aya 5, Zaburi ya 49 aya 14, Zaburi ya 59 aya 16, Zaburi ya 92 aya 2, Zaburi ya 119 aya 147, Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza ya 19 na Ufunuo wa Yohana sura ya 22 aya 16. Ni wakati gani wa siku unaelezewa kwa ajili ya mfano kama wakati wa ukombozi wa kiungu na kwa nini? Katika Zaburi, asubuhi kwa kawaida ni wakati ambapo ukombozi wa Mungu unatarajiwa. Asubuhi inafunua fadhila za Mungu zinazokomesha usiku mrefu wa kukata tamaa na taabu. Zaburi ya 130 aya 5 na ya 6. Katika Zaburi ya 143, ukombozi wa Mungu utageuza giza la sasa la mauti. Zaburi ya 143 aya 3 kuwa nuru ya asubuhi mpya. Zaburi ya 143 aya 8. Na kutoka kuwa shimoni, Zaburi ya 143 aya 7, kwenda kuishi katika maisha, yaani nchi sawa. Zaburi ya 143 aya 10. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 16 aya kwanza hadi ya 8. Nini kilitokea asubuhi iliyozungumziwa hapa na kwa nini hilo ni muhimu sana kwetu? Asubuhi ya ufufuo wa Yesu Kristo ilifungua njia kwa ajili ya asubuhi ya milele ya wokovu wa Mungu kwa wote wanaoliamini jina lake. Wanafunzi wa Yesu walipata nguvu kamili ya ahadi katika Zaburi ya 30 aya 5. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huja furaha. Walipokutana na Bwana aliyefufuka. Ni kwa fadhila za Mungu tu na upendo usio na masharti kwamba kilio chetu kinabadilishwa kuwa furaha. Zaburi ya 30 aya 5 na aya 7. Kama vile nyota ya asubuhi ilivyotangaza kuzaliwa kwa siku mpya, ndivyo imani inavyotangaza uhalisi mpya wa uzima wa milele ndani ya watoto wa Mungu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza ya 19. Yesu anaitwa nyota ya asubuhi na yenye kung'aa. Ufunuo sura ya 22 aya 16. Tunayemgoja kwa shauku ili asimamishe ufalme wake ambao ndani yake hakutakuwa na usiku, uovu na kifo. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 aya kwanza hadi ya 8 na aya 25. Mwishoni, zaidi ya kitu kingine chochote, hiki ndicho tunachokingoja tunapozungumzia kumngoja Bwana, na kwa hakika kusubiri kunastahili. Kwenye kaburi lililokuwa wazi la Yusufu, Kristo alikuwa ametangaza kwa ushindi kwamba mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Maneno haya yanatamkwa na Mungu peke yake. Viumbe wote walioumbwa wanaishi kwa mapenzi na uweza wa Mungu tu. Wao ni wapokeaji tegemezi wa uhai kutoka kwa Mungu. Kuanzia serafi wa juu kabisa hadi kiumbe wa chini kabisa, wote wanapewa nguvu kutoka kwa chanzo cha uzima. Ni yule tu aliye mmoja na Mungu ndiye awezaye kusema kwamba nautoa uhai wangu na kuutoa tena. Katika uungu wake, Kristo alikuwa na uwezo wa kuvunja vifungo vya mauti. Kifo, imesemwa, kimegandamana katika seli zetu wakati wa kuzaliwa. Ingawa ni kweli, angalau kwetu viumbe tulioanguka, ufufuo wa Yesu umetuahidi nini kuhusu kifo kuwa cha muda tu? Kwa nini hatupaswi kusahau kamwe jinsi kifo kilivyo cha muda kwetu? Huo ndio mwisho wa somo la leo. Mungu akubariki sana.